Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, hamjambo. Karibu sana niweze kuwapasha yale ambayo yameweza kutendeka. Mimi ni Bwana Ezra. Tafadhali piga subscription, sambaza hizi kanda kuelekea kwa vituo vingi au ukipenda vikundi vingi ili waweze kuziona. Taarifa ambazo ninaambiwa ni kwamba Samia Suluhu amekwisha nunua nyumba Dubai na sasa anayo mipango ya kuanza kuhamisha familia yake yote upande ule. Kumbuka kwamba haya yote yanafanyika kipindi ambapo kuna maandamano ambayo yanapangwa ya tarehe 9 Disemba mwaka huu, maandamano ambayo yasiyo na kikomo. Unanielewa wapenzi watazamaji? Yaani yeye amekwisha jiweka tayari kwamba pakichimbika mambo yakikaa makali Tanzania, yuko tayari kutorokea Uharabuni Dubai. Pale ni kwa Waarabu. Ripoti hii imekwisha tolewa siku chache tu baada ya mtoto wa Samia Suluhu Hassan mwenye anaitwa Abduli kuonekana kwenye mikahawa ya Dar es Salaam akifanya mikutano ya kisiri usiku na Waarabu kwenye mahoteli Dar es Salaam. Ni kipi ambacho walikuwa nakipanga? Ni nyumba ambayo mama yake alikuwa ananunua upande wa Dubai kwa minajili ya kujiandaa. Kumbuka kwamba vile vile, mpenzi mtazamaji wa Tanzania, wamesema kwamba maandamano haya ambayo yanaanza Disemba 9 ni ya mfululizo, ni ya mwendelezo hadi kile kipindi ambacho Samia ataweza kujiuzulu mamlakani. Watanzania wazalendo wameweza kusema kwamba wao hawakumchagua Samia, bali Samia aliweza kujisimika mamlakani. Yeye sio rais halali, yeye ni rais batili, na ndio maana wamemwandikia barua za kumtaka aweze kujiondoa mamlakani kabla ya maandamano ya 9 Disemba, siku ambayo ni ya kusherehekea uhuru wa Mtanganyika. Nimekuwa nikisikia wanaharakati na hata mkuu au kipenda rais wa wanasheria Tanzania Boniface Mwabukusi akisema kwamba anataka Danganyika ama anataka Tanganyika, not Danganyika, anataka Tanganyika ambayo iko huru, Tanganyika ambayo iko na rais, Tanganyika ambayo ipo na naibu rais wake, Tanganyika ambayo ipo na wabunge wake na bunge lake, jinsi ambavyo Zanzibari iko na rais na makamu wa rais wake. Wameeleza kwamba katika huu muungano wa serikali ya muungano wa Tanzania, Tanganyika hawafaidi chochote, bali Zanzibari ndio inafaidi, na wao wanataka sasa serikali ya Tanganyika, tukiwa tunajiandaa kwenye maandamano ya 9 Disemba, na wao waweze kufaidi kutoka kwa muungano. Wamesema serikali ziwe tatu: Tanganyika, Zanzibari na serikali ya muungano. Hawataki kuendelea kuteseka chini ya serikali ya muungano. Kwa hivyo haya yote, mpenzi mtazamaji, yanakuja kipindi ambapo kuna maandamano ya mwendelezo yanapangwa, na sasa ripoti zimeweza kutolewa kwamba Samia yeye ameanza kujiandaa mapema sana.
Amenunua nyumba pale Uarabuni, Dubai. Mambo yakienda mrama, unga ukizidi maji, anaitisha ndege na kutorokea pale Dubai kwenda kukaa pale. Unajua marais wengi kipindi ambapo wameingia mamlakani wanapiganga hesabu ya pili, wananunua nyumba nje ya nchi, wanatorosha familia zao pale, zinakaa pale, au wananunua nyumba zao, wanahakikisha kwamba wapendwa wao wanaishi pale, ili mambo yakizidi au yakikaa mabaya kwenye taifa ambalo wanaliongoza, wanatorokea pale. Au kipindi ambapo unapata kwamba wanastaafu kutoka mamlakani, unakuta kwamba wanaondoka kutoka nchi ambayo walikuwa wanaiongoza kwa sababu wanajua walikuwa wameharibu mambo, wanaenda kupumzika na familia zao katika nyumba zile ambazo wameweza kuzinunua rubaa za kimataifa. Hii inaashiria nini, mpenzi mtazamaji? Samia yuko tayari kuhamisha familia zake au familia yake yote kuelekea Dubai, jinsi ambavyo nimeweza kupata taarifa za kifiche. Yuko tayari kuhamia. Kwa nini? Hii pressure ambayo ameweza kuwekewa na wananchi wa Tanzania kwamba aweze kusalimu amri kabla ya maandamano imeweza kumuogofya, kwa sababu kuna wananchi katika mataifa mbalimbali ambao walikuwa wanatisha marais wao kwamba wanaandaa maandamano makali, wanaandaa maandamano makali, waweze kujiuzulu, wanadhani kama ni mchezo. Au marais wanaambulia kuondolewa mamlakani na wanajeshi. Mfano, angalia Madagascar. Madagascar wananchi waliandamana kwa sababu ya ukosefu wa maji, wakaambia rais wao kwamba waondoki kwenye street, kwenye mitaa mpaka aondoke mamlakani. Sasa rais alipoona kwamba wanajeshi wameungana na waandamanaji, aliitisha ndege akatorokea India na wanajeshi wakamuondoa mamlakani. Angalia taifa la Nepal, waliandamana. Rais alipoona kwamba mambo yamekaa magumu, akajaribu kuitisha ndege mtoroshe, lakini ikachelewa. Wananchi wakampiga vibaya sana, lakini baadaye ninaambiwa kwamba aliweza kupelekwa nje ya Nepal, mahala ambapo anapoelea. Kuna taifa ambalo hivi majuzi nalo liliweza kuandaa maandamano. Rais wao alipoona kwamba mambo yamekaa magumu, naye akatoroka, akaenda kukaa pale, akaenda kupumzika. Mnakumbuka nchi ambayo inaitwa Bangladesh? Rais wao ama na mkuu wa mawaziri au kipende waziri mkuu, wananchi walikuwa wanaandamana wakimtaka aondoke mamlakani, wale wanafunzi wa university. Naye alipoona kwamba mambo yamekaa magumu, alitorokea India, mahala ambapo anakaa. So Samia inaonekana kwamba ameanza kujipanga mapema, amenunua nyumba Dubai, na mambo yakikaa magumu, kitu ambacho anakifanya ni kutorokea pale kuweza kukaa kupumzika na familia yake. Vile vile anatanguliza familia yake pale, akichunguza chunguza jinsi ambavyo mambo yanakuwa Tanzania. Yakikaa magumu, na yeye anapelekwa pale kuweza kupumzikia pale. Sijui wazo lako ni lipi? Mimi ni Bwana Ezra, zidi kupiga subscription, zidi kujiunga na hichi kituo. Asanteni sana.